Tunatangaza rasmi kubadili mfumo wa uuzaji wa laini za simu na usajili wa laini za simu kwa wateja wetu wote pamoja na mawakala. Na kuanzia leo mawakala wote ambao walikuwa wanauziwa line tumepunguza idadi ya laini ambazo zinauzwa kwa mawakala, lakini vile vile mawakala wote hawatouziwa line hadi pale watakapokuwa wamemaliza usajili wa laini za awali zilizouzwa, na sisi kama kampuni kuwa tumejiridhisha kwamba laini zote ambazo zimeuzwa zimesajiliwa kwa kufuata taratibu na sheria za nchi na zinafanya kazi kwa watu wao ambao wamesajili, ndipo wakala huyo ataweza kupewa laini nyingine mpya ili aendelee kufanya mauzo. Tumefanya hivi ni katika kuboresha utaratibu wa mauzo katika kampuni yetu, hususan katika uuzaji wa laini za simu. Tumeliweka hili kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi kwa watendaji wetu na kuhakikisha kwamba suala zima la usajili na uuzaji wa laini za simu unafuata utaratibu ambao sisi kama kampuni tumeweka. Kwa hivyo kuanzia sasa, kwa mtu yoyote ambaye ni wakala wa Halotel, kwa laini ambazo tayari zimekwisha punguzwa kutoka katika mikono yao na laini chache walizobakiwa nazo, tutawaongezea kwa kufanya mauzo mengine ya laini pale tu ambapo watatuhakikishia kwamba laini walizonazo wameziuza na zimesajiliwa kwa kufuata sheria na taratibu za nchi, ili kuhakikisha kwamba utaratibu wote wa mawasiliano unafanyika kwa kufuata sera, taratibu na sheria zilizowekwa na nchi. Kwa sababu kuna wakati ambapo unaweza ukaachia laini nyingi kwenda kwa watu ambao kwa mawakala, na kuna wengine ambao wanaweza wakajitokeza wasio waaminifu wakaweza kusababisha labda laini hizo kutumika isivyopaswa. Kwa hiyo tumeweka mfumo huu ili kuweka udhibiti kamili wa kuhakikisha kwamba laini zote za simu ambazo zinauzwa kwa mawakala zinakwenda moja kwa moja kwa watumiaji wa mwisho ambao ni wateja, na kama zimefika kipindi cha muda fulani hazijatumika laini hizo, basi sisi kama kampuni tutazirudisha kutoka kwa huyo wakala na kuweka utaratibu mwingine mpya wa mauzo. Kwa hivyo ninaomba sana, kama kutakuwa kuna usumbufu wa aina yoyote ambao utakuwa umejitokeza kwa wateja au kwa mawakala wetu, watuwie radhi sana, lakini tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha utaratibu wetu wa uuzaji wa laini hizo za simu na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi pia katika usajili wa laini za simu. Na kitu kingine kizuri ambacho tunapenda kuwataarifu wateja wetu ni kwamba sisi kama kampuni ya simu tumefanya uwekezaji mkubwa hivi karibuni wa kuwa na vifaa maalum ambavyo vinazuia au kutambua udanganyifu wowote wa kimtandao ambao mteja au mtu yoyote ambaye atakuwa anatumia laini ya Halotel atahitaji kufanya. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atataka kutumia laini za Halotel kufanya utapeli au kufanya udanganyifu, sasa tuna vifaa maalum ambavyo vitakuwa vinagundua na kuweza kuzuia matumizi mabaya ya laini za simu. Tunatambua kwamba tangu tumeanzisha miaka miwili iliyopita, sisi ni miongoni mwa kampuni ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa sana hapa nchini. Na uwekezaji huu umetokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Vietnam. Kwa ninaamini kwamba uwekezaji tunaoendelea kuufanya utaendelea kuleta tija ya moja kwa moja kwa maisha ya Watanzania. Kwa sababu tangu tulivyoanza ile awamu ya kwanza kabisa tuliwezesha vijiji zaidi ya 4,000 kupata mawasiliano. Kwa tunaamini kwamba uwekezaji tutakaoendelea kufanya pamoja na kuboresha mifumo yetu ya mauzo na mifumo mingine yote ya usimamizi katika sekta ya mawasiliano, tunaamini tutaendelea kuwa miongoni mwa kampuni bora ambazo zinaendelea kutoa huduma kwa gharama nafuu zaidi, na tuna hakika kwamba tutaendelea kunufaika na mazingira bora ya uwekezaji yaliyopo katika nchi hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba samahani kwa usumbufu ambao utajitokeza kwa mawakala wetu au kwa wateja wetu watakapokuwa wanahitaji kufanya usajili wa line. Lazima watapaswa kufuata sheria na taratibu zote zilizowekwa na ambao umekuwa ukifuatwa mara zote. Lakini kama itatokea kutakuwa kuna upungufu wa laini za simu kwa baadhi ya mawakala, Kutokana na kushindwa kutimiza taratibu ambazo sisi kama kampuni tumeziweka, basi wateja wetu watalazimika pia kutembelea maduka yetu ya Halotel ambayo yako katika sehemu zote za nchi na wilaya ili waweze kufanya usajili au kwa mawakala wetu ambao wamesajiliwa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.